Watu wengi wamezuiliwa na ndugu wa karibu ama rafiki wa karibu, ama ndugu ndani ya ukoo, ama ndugu ndani ya familia, ama rafiki ambao ulimwamini sana. Mara nyingi sana wale wametumika sana sana kuifunga milango ya watu. Narudia tena, nifuate kwa makini sana leo. Nataka nimtoe mtu ambaye amekaa kwenye mlango wako na anatamba, huyu ndugu yangu. Mama moja, binti moja, nilikuwa namwombea ili apate kazi. Wakati namwombea, ghafla akatokea shangazi yake, akaambia, mchungaji, unamjua huyu ndugu yako anakuhusu nini? Unataka aende? Anatamba, mimi ndugu yake, mimi ndio nimemfunga. Anatamba kwamba mimi ndio ndugu yake na mimi ndio nimemfunga. Unaona sasa, ndugu wa karibu hataki watu wasome, hataki mtu aolewe, hataki mtu ajenge, hataki mtu apate kazi, hataki, hawataki. Kumbuka, mtu ambaye ni vigumu sana kufunga maisha yako, asiyekujua wewe ataanzaje kukufunga? Wewe uko Dar es Salaam, mtu yuko Mwanza, hata kujui, hata kulogashi. Lakini mtu ambaye umekuwa na kuona ama amekulea wakati mwingine, ukubwa wako udogo wako ameuona, ghafla nasikia umeanza kuinuka, umeanza kuinuka, na bahati mbaya hata kutegemea kama utainuka, hakutegemea ungefanikiwa. Ghafla kwenye familia, kwenye ukoo, unaanza kuwashangaza watu kwamba yule jamani anasoma, yule anapata kazi, anaenda. Unapoanza kuinuka kwenye familia ama kwenye ukoo, tayari mule mule ndani watainuka, wanasema fungieni mlango huyu, anakwenda wapi? Fungeni milango mbele yake. Mimi natangaza kama nabii wa Bwana mchana wa leo, ndugu yako yoyote ndani ya familia, ndani ya ukoo, aliyehusika kuyafunga malango yako ayashie kwa damu ya mwanakondoo. Nifuate kwa makini sana leo, kwa sababu anakujua kwamba huyu nimemlea mimi, huyu mtoto wa dada yangu, mtoto wa kaka yangu huyu, ananiita baba mdogo, ananiita shangazi, ananiita kaka, kaka ama mdogo wangu, huyu namfahamu. Wengine hawamjui.